Hamjambo wanafunzi, karibuni sana katika shughuli za Kiswahili gredi ya 6. Shughuli hizi zetu za leo tutaangalia mnyambuliko wa vitenzi. Leo tutajifunza mnyambuliko wa vitenzi katika kauli ya kutendeana. Kauli ambayo ni ya kutendeana. Je, kauli hii huwa ni kauli ipi? Kauli hii huonyesha hali ya kufanyiana jambo au kitu. Huonyesha hali ya kufanyiana kitu au jambo. Hali ambayo tunafanyana ama mnafanyana kitu ama jambo, basi inakuwa ni kauli ya kutendeana. Basi tutapata mifano ya kauli hizi ambazo ni za kutendeana. Kwanza tutapata kitendo, kisha tupate kutendeana. Kutendeana. Kitendo cha kwanza ni laumu. Laumu. Katika kauli ya kutendeana, kitendo laumu itakuwa laumiana. Kumbuka ni hali ya kufanyiana. Ya pili ni saidia. Saidia ni kitendo. Katika hali ya kutendeana, saidia ni saidiana. Kisha mfano wa tatu, pika. Pika katika hali ya kitendo, hali ya kutendeana itakuwa pikiana. Mfano wa nne, rusha. Rusha iko katika hali ya kitendo, hali ambayo ni kutendeana itakuwa rushiana. Rushiana. Mfano mwingine ni cheka. Cheka ni kitendo. Katika hali ya kutendeana itakuwa chekeana. Mfano wa sita ni aga. Katika hali ya kutenda, hali ya kutendeana itakuwa agiana. Basi hizi tu ni baadhi ya mifano ambazo zina vitendo katika hali ya kitendo na hali ya kutendeana. Laumu, laumiana. Saidia, saidiana. Pika, pikiana. Rusha, rushiana. Cheka, chekeana. Aga, agiana. Kumbuka kauli ya kutendeana huonyesha hali ya kufanyiana kitu au jambo. Basi ili tupate kuelewa zaidi, tutapata pia mifano katika sentensi. Wachuuzi walilaumiana bure sokoni. Wachuuzi walilaumiana bure sokoni. Basi kuna ile kauli ya kutendeana ambayo ni walilaumiana. Kisha mfano wa sentensi ya pili ni Ali na nduguye hutembeleana na kujuliana hali. Ali na nduguye hutembeleana na kujuliana hali. Basi kauli ya kutendeana ni kutembeleana na kujuliana. Ali na nduguye hutembeleana na kujuliana hali. Sentensi ya tatu ama mfano wa tatu, wewe na Amina Mlisomeana insha zenu. Wewe na Amina mlisomeana insha zenu. Wewe na Amina mlisomeana insha zenu. Basi mlisomeana ni kauli ya kutendeana. Mfano wangu wa mwisho, sentensi yangu ya mwisho ni daktari na mgonjwa walipigiana simu. Daktari na mgonjwa walipigiana simu. Manake daktari alimpigia mgonjwa simu, naye mgonjwa vilevile akampigia daktari simu. Basi daktari na mgonjwa walipigiana simu. Pigiana ipo katika hali ya kutendeana. Kumbuka hali hii ni ile hali ambayo mnafanyiana kitu ama jambo. Basi na baada ya hapa ningependa tu hapa zoezi, kwani kumbuka mwanafunzi mzuri ni yule ambaye baada ya somo anafanya zoezi lake ama anafanya jaribio lake ambalo mwalimu amempa kutokana na mada ambayo ameisoma. Zoezi la leo utakamilisha, utajaza nafasi katika hali ya kutendeana, kwani kuna kutenda, nitawapa vitenzi kutenda, kisha utakamilisha kwa kutendeana. Kitendo cha kwanza ni chora, cha pili imba, tatu soma, nne pika na mwisho shika. Basi viandike vitendo hivi katika hali ambayo ni ya kutendeana. Na huo ndio utakuwa mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili. Asanteni sana kunisikiliza, muwe na wakati mwema.